Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tuliyonayo hii leo ni maandamano makubwa kabisa yanayokuwahi kufanyika katika nchi ya Israel, ambapo waandamanaji wanaitaka serikali ya Netanyahu kufanya masikilizano ya haraka na wanamukawama wa Hamas wa Gaza, Hamas, kwa ajili ya kumaliza vita na kurejeshwa mateka wa Israeli waliomo mikononi mwa wanamukawama. Lakini vile vile katika mashambulio ya kiholela, Israeli imepata mafanikio ya kuwapata maiti takriban 6 wa mateka wao ambao wao wenyewe waliwaua kutokana na mashambulio yao ya kiholela na ya uoga, ambapo wanakuwa wanashambulia ovyo ovyo, hawajui wanamshambulia nani, na kwa bahati wameweza kuwashambulia mateka wao wenyewe na wakawaua. Miili ya mateka 6 imeopolewa kutoka ukanda wa Gaza, jeshi la Israel limesema. Taarifa kutoka kwa jeshi la ulinzi la Israel IDF inasema miili ya Yagev Buchshtab, Alexander Dancyg, Avraham Munder, Yoram Metzger, Nadav Popplewell na Haim Peri imeopolewa kutoka eneo la Khan Yunis mnamo siku ya Jumatatu Agosti 19, 2024. Shughuli za uopoaji ilifanywa na IDF pamoja na shirika la usalama la Israel. Jukwaa la familia wa mateka lilisema kupatikana kwa miili hiyo kumezipa familia kufungwa kwa lazima. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa kurejea kwa mateka 109 waliosalia kutoka Gaza kunaweza tu kufikiwa kupitia makubaliano ya mazungumzo na kuitaka serikali ya Israel kufanya kila iwezalo ili kukamilisha mpango uliopo mezani kwa sasa katika kusitisha mapigano na kubadilishana mateka. Mazungumzo kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano yalitafutwa kwa muda mrefu kuachiliwa kwa mateka wanaoendelea kushikiliwa, huku waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken kwa sasa akiwa yuko Mashariki ya Kati akishinikiza kufikiwa kwa makubaliano hayo. Siku ya Jumatatu Agosti 19, Blinken alisema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikubali pendekezo la Marekani la makubaliano baada ya wawili hao kukutana mjini Tel Aviv. Israeli ilianzisha mashambulio ya jeshi lake huko Gaza kujibu shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba lililofanywa na wanamukawama wa Falastini Hamas, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine wapatao 251 kuchukuliwa mateka. Wakati huo huo, maelfu ya Waisraeli wamemiminika mitaani kufanya maandamano katika mji mkuu wa taifa hilo la pandikizi la Kizayuni mjini Tel Aviv na katika mji wa Haifa, yakishinikiza baraza la mawaziri la Netanyahu lifikie makubaliano ya kusitisha vita na chama kinachopigania uhuru wa Palestine Hamas. Hatua hiyo ya waandamanaji inakuja ikiwa sasa ni miezi 11 imepita tangu waziri mkuu wa utawala huo Kizayuni wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu alipotangaza kuanzisha vita vya mauaji ya holela na halaiki dhidi ya wananchi wa Palestina wanaoishi katika ukanda wa Gaza. Mazungumzo yamechukua hatua hiyo kutokana na ukweli kuwa majeshi ya Kizayuni yameshindwa kikamilifu katika kufikia malengo yake yaliyotangazwa na Netanyahu, ambayo ni pamoja na kuangamiza Hamas wote, kuwakomboa mateka na kwamba hakukuwa na haja ya kuzungumza na harakati hiyo, lakini hakuna hata jambo moja ambalo lilifikiwa kutokana na nguvu za kijeshi kama alivyokuwa amekusudia Netanyahu. Wakati juhudi za kikanda na kimataifa za kusitisha mapigano huko Gaza zikiongezeka, waziri mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu angali anaendelea kukataa wito wa kusitishwa mapigano na kuhitimisha vita hivyo, kwa kuwa anafahamu kuendeleza vita na mauaji ndiyo njia pekee inayodhamini kubakia kwake madarakani. Mzunguko mpya wa juhudi za kusitisha mapigano ya Gaza ilifanyika Alhamisi na Ijumaa, yaani Agosti 15 na 16 wiki hii huko Doha, mji mkuu wa Qatar. Harakati ya Hamas ambayo ilisusia mazungumzo hayo ya Doha ilieleza sababu za kutoshiriki katika mazungumzo hayo kwa kusema, kimsingi baraza la mawaziri la Netanyahu halikubaliani hata chembe na suala la usitishaji wa vita, na makubaliano ya Doha sawa na mikutano mingine iliyofanyika hadi sasa ni hatua ya kupoteza muda tu.
Harakati ya Hamas imetangaza kuwa Netanyahu hana nia ya kufikia makubaliano na pendekezo jipya lililotolewa na Marekani linalandana na masharti ambayo kimsingi ni matakwa ya utawala wa Kizayuni. Wakati juhudi hizo zikiendelea, maelfu ya raia wa Israel wanaoishi kwa hofu na maelfu ya wengine tayari wamekimbia nje ya taifa hilo walimiminika mitaani kumtaka waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu aondoe vikwazo anavyoweka ili kupata sababu ya kuendeleza vita na badala yake afanye makubaliano na Hamas ili vita vifikie tamati na mateka wa Israeli warejeshwe nyumbani. Katika hali isiyotazamiwa, maandamano hayo ya Wazayuni dhidi ya Netanyahu yaligeuka kuwa mapambano baina ya askari wa Kizayuni na waandamanaji. Kutokana na hali hiyo, siku ya Jumamosi Agosti 17, makumi ya maelfu ya watu walifanya maandamano huko Tel Aviv na Haifa. Eneo la Kaplan la mji mkuu wa Tel Aviv lilifurika makumi ya maelfu ya waandamanaji, jambo ambalo lilitoa mguso mkubwa kwa vyombo vya habari. Waandamanaji hao walikuwa na madai yao mawili ambayo yalielezwa bayana. Kwa upande mmoja, walitaka yafikiwe makubaliano na Hamasi kwa ajili ya kubadilishana mateka, na kwa upande mwingine walitilia mkazo msimamo wao wa kutaka baraza la mawaziri la Netanyahu livunjwe, wakitoa mwito wa kumtaka Netanyahu aondoke madarakani. Sambamba na hayo, familia za mateka wa Israel ambazo zinapinga vikali sera ya upotezaji muda wa Netanyahu na serikali yake zimetamka mazungumzo ya kufikia makubaliano ya kuachiliwa huru mateka ndiyo fursa ya mwisho ya kuwarejesha watoto wetu nyumbani. Mmoja wa ndugu wa mateka aliye mkononi mwa wanamukawama wa Palestina alisema mazungumzo ambayo hayamaliziki na kuafikiana kumaliza vita na kurejea nyumbani mateka hayana maana yoyote. Nukta yenye umuhimu hapa ni kwamba ndani ya baraza lenyewe la mawaziri la Netanyahu kuna mivutano mikubwa kuhusu suala la usitishaji vita huko Gaza. Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa ndani, ni mmoja wa watu ambao wametishia rasmi kujitoa kwenye baraza la mawaziri la Netanyahu endapo yatafikiwa makubaliano na Hamas, na kwamba ataandaa mazingira ya kusambaratisha baraza hilo. Kuhusiana na suala hilo, familia za mateka wa Israeli zimetamka kuwa Waisraeli wengi, taasisi za usalama na Wamarekani wanaunga mkono makubaliano hayo, lakini wanaokwamisha ni watu wachache wenye misimamo mikali ya kuvuka mpaka. Isaac Herzog, rais wa utawala wa Kizayuni, yeye pia amewahutubu waandamanaji hao akisema, mimi nimetaka mawaziri wa mrengo wa kulia wenye misimamo ya kufurutu ada waondolewe kwenye baraza la mawaziri. Nukta nyingine muhimu ni kuwa badala ya Netanyahu kufikiria maisha ya mateka wa Kizayuni, yeye anachelea na kuhofia kupoteza nafasi yake kuu ya madaraka. Netanyahu anaelewa fika kuwa vitakapomalizika tu vita vya Gaza, kwa mara nyingine tena wakosoaji wake wataongeza mashinikizo ya kulivunja baraza lake la mawaziri na kuhitimisha pia maisha yake ya kisiasa. Ukweli ni kwamba mashinikizo ya kisiasa dhidi ya Netanyahu yalikuwepo kabla ya Oktoba 7, 2023, lakini kushindwa yeye na baraza lake la mawaziri kufikia malengo ya kijeshi yaliyoainisha katika vita vya Gaza, ikiwa ni pamoja na kuwakomboa mateka wa Kizayuni, kuiangamiza harakati ya Hamas na kuifanya Gaza isiwe na harakati zozote za mukawama wa mtutu wa bunduki, kumewafanya wakosoaji wake na baada ya kupita miezi 11 ya vita wawe na sauti kubwa zaidi kuliko walivyokuwa huko nyuma na kuipa nguvu zaidi azima yao ya kutaka ufanyike uchaguzi wa mapema na bunge na kumng'oa madarakani Netanyahu. Hivi sasa kuendelea maandamano ya makumi ya maelfu ya watu kwenye vitovu vya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina bandia la Israel kunaonyesha pia kwamba wakosoaji wa Netanyahu wana msukumo na uungaji mkono mkubwa kwa wananchi katika mpango wao huo wa kumwondoa madarakani Netanyahu. Wakati huo huo, madai ya Israel ya kuwa na udhibiti wa kudumu eneo la ukanda wa Gaza yanatishia kukwamisha mazungumzo ya kusitisha vita vya zaidi ya miezi 10, kuachiliwa mateka na kuzua mzozo mpana zaidi wa kikanda. Maafisa walio karibu na mazungumzo hayo wanasema Israel inataka kuendeleza uwepo wa kijeshi katika njia nyembamba kwenye mpaka kati ya Gaza na Misri ambayo inauita ukanda wa Philadelphia, pamoja na eneo linalotenganisha Gaza na kaskazini na kusini. Je, maeneo haya yana umuhimu gani kwa Israel? Haijabainika wazi iwapo udhibiti wa Israeli wa njia hizi Umejumlisha katika pendekezo linaloungwa mkono na Marekani ambalo waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo Antony Blinken ameitoa wito kwa Hamas kulikubali na kuondoa mkwamo katika mazungumzo ya kusitisha vita. Blinken ambaye amerejea kwenye kanda ya Mashariki ya Kati wiki hii alisema Jumatatu Agosti 19 kwamba Israeli ilikubaliana na pendekezo hilo bila kusema linahusisha nini hasa. Waziri Mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu anasema udhibiti wa eneo la mpakani na Misri unahitajika kuzuia uwezo wa Hamasi kujaza upya ghala lake la silaha kupitia njia za magendo, na kwamba Israeli inahitaji mfumo wa kuzuia wapiganaji kurejea upande wa kaskazini ambao umetengwa kwa kiasi kikubwa tangu Oktoba mwaka jana. Kwingineko, Hamas imeyakataa madai hayo ambayo yaliwekwa wazi katika wiki za karibuni. Hakukutajwa suala la Israeli kuendeleza udhibiti wa njia hizo katika rasimu ya awali na pendekezo linalobadilika la kusitisha vita ambavyo shirika la Associated Press lililiona nakala yake. Hamas inasema uwepo wa kudumu wa Israel Gaza, Misri ambayo imehudumu kama mpatanishi muhimu katika mazungumzo ya miezi kadhaa, pia inapinga vikali uwepo wa Israel katika upande wa pili wa mpaka wake na Gaza, kwani njia hizo ni muhimu na kwa nini Misri inazikataa. Njia ya Philadelphia ni ukanda mwembamba wenye upana wa karibu mita 100 na urefu wa kilomita 14 ulioko upande wa kaskazini wa mpaka wa kusini, ukihusisha kivuko cha Rafa ambacho hadi kufikia mwezi Mei kilikuwa ni njia pekee ya Gaza kwenye ulimwengu wa nje isiyodhibitiwa na Israel. Israeli inasema Hamas ilitumia mtandao mpana wa njia hizi za chini ya ardhi zilizoko chini ya mpaka huo kuingiza silaha na kuiruhusu kujenga uwezo wa kijeshi iliyoutumia Oktoba 7 kuishambulia. Jeshi la Israeli linasema limegundua na kuharibu mahandaki kadhaa tangu kuiteka njia hiyo mwezi Mei. Misri inakanusha madai hayo ikisema iliuharibu mamia ya mahandaki kwa upande wake na mpaka wa miaka mingi iliyopita na kuunda kizuizi chake cha kijeshi dhidi ya magendo. Ukanda wa Netzarim wenye urefu wa karibu kilomita 4 unaanzia mpaka wa Israel hadi pwani ya kusini mwa mji wa Gaza na unautenga mji huo mkuu wa Gaza na maeneo mengine ya kaskazini na kusini. Hamas imetaka mamia ya maelfu ya Palestina waliokimbia kutoka upande wa kusini waruhusiwe kurudi kwenye makazi yao. Israeli imeridhia takwa hilo, lakini inataka kuhakikisha hawana silaha. Udhibiti wa Israel wa njia hizo utahitaji kufungwa kwa barabara, nyuzio, minara ya walinzi na miundombinu mingine ya kijeshi kama vile vituo vya ukaguzi wa jeshi vinavyoshuhudiwa katika eneo linalokaliwa kimabavu na Israeli la Ukingo wa Magharibi na pia Gaza katika kipindi cha kabla ya kujiondoa mnamo mwaka 2005. Israeli inasema vituo kama hivyo vya ukaguzi vinahitajika kwa ajili ya usalama, lakini Wapalestina wanavitazama kama uingiliaji wa kijeshi katika maisha yao ya kila siku. Vinatazamwa pia na Wapalestina wengi kama kitangulizi cha ukaliaji wa kudumu wa jeshi unaorejeshwa kwa makazi ya walowezi wa Kiyahudi, jambo ambalo washirika wa serikali ya mrengo mkali wa kulia ya Netanyahu wametaka waziwazi. Hamasi inataka kuondolewaji kamili wa jeshi la Israel na inamtuhumu Benjamin Netanyahu, muuaji wa Gaza, kuweka masharti mapya ya kuhujumu mazungumzo. Misri kwa upande wake inasema operesheni za Israel kwenye mpaka zinatishia makubaliano ya kihistoria ya amani kati ya mataifa hayo mawili na imekataa kufungua upande wake wa kivuko cha Rafa hadi Israel itakaporejesha upande wa Gaza chini ya udhibiti wa Palestina wenyewe. Wakati huo huo, harakati ya mukawama ya Hamas imelaani matamshi yaliyotolewa na rais wa Marekani Joe Biden kwamba kundi hilo la Kipalestina lilikuwa linajiondoa kwenye makubaliano ya kusitisha vita Gaza, ikiyataja kuwa ya kupotosha. Hayo yanajiri wakati rais wa Misri Abdul Fattah al-Sisi ameonya juu ya hatari ya kutanuka kwa mzozo huo kwa namna ambayo ni vigumu kufikiria alipokutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken aliyoko Mashariki ya Kati, kwa kile kinachosemwa kuwa Blinken yuko huko kwa ajili ya kushinikiza mwafaka wa kusitisha vita. Hamas imesema katika taarifa yake kuwa matamshi ya kupotosha ya rais wa Marekani Joe Biden hayaakisi msimamo sahihi wa mukawama wa Hamas ambao wako makini sana kufikia mapatano ya kusitisha vita, na kuyataja matamshi ya Biden aliyoyatoa Jumanne wakati akijiandaa kuondoka Chicago baada ya kuhutubia mkutano mkuu wa chama cha Democratic kuwa idhini ya Marekani kwa serikali ya itikadi kali ya Kizayuni kutenda Uhalifu zaidi dhidi ya raia wa Falastini. Tamko hilo la Hamas limekuja wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Blinken akiwa nchini Misri kwa mazungumzo ya juu ya upana na kusisitiza vita vya Gaza. Tamko hilo la Hamasi limekuja wakati waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken akiwa nchini Misri kwa mazungumzo juu ya mpango uliodaiwa kuwa ni wa kusitisha vita vya Gaza. Blinken ambaye alikutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Jerusalem siku ya Jumatatu Agosti 19, 2024 kabla ya kuelekea nchini Qatar ambako pamoja na Misri zinaratibu majadiliano ya mapatano katika mzozo unaoelekea kutimiza miezi 11 sasa. Viongozi wa Hamas wameendelea kusema kuwa wamejitolea kutekeleza mpango ulioainishwa na Rais Biden Mei 31 ambao alisema umependekezwa na Israel. Imetajwa marekebisho ya karibuni ya Marekani kuwa mpango huo kama mapinduzi dhidi ya mfumo wa awali na kuituhumu Washington kukubali tu masharti ya Netanyahu. Huko Gaza kwenyewe, shirika la ulinzi wa raia limesema shambulizi la Israel dhidi ya shule iliyogeuzwa hifadhi limewaua watu wasiopungua 12, huku Israeli ikidai kama kawaida eti ilishambulia kituo cha kamandi ya Hamas. Msemaji wa shirika hilo Mahmoud Bassal amealiambia shirika la habari la AFP kuwa wafanyakazi wao wamepata miili 12 kutoka shule hiyo ambayo inawahifadhi maelfu ya Wapalestina. Ghorofa nzima ya upande mzima wa shule hii umelengwa. Shule hii inahifadhi takriban watu 700 waliohamishwa ambao wamekuwa hapa tangu kuanza kwa vita hadi wakati huo. Idadi ya awali ni karibu mashahidi 10 katika shambulio hilo, alisema Bassal. Kuna watu kadhaa waliofunikwa na vifusi, wafanyakazi wa matibabu na raia wanajaribu kupata chochote kinachoweza kupatikana. Haya ndiyo yaliyojiri katika kipindi cha wiki hii kuanzia pale Blinken alipotoka Marekani na kuja Israel mnamo siku ya Jumapili wiki iliyopita katika kile kinachoitwa kuwa ni jaribio la kutaka kushinikiza kufikiwa kwa mapigano ya usitishaji vita vya Gaza. Marekani pamoja na Israel wamekuwa wakijaribu kuihadaa Qatar na Misri kuwa wana lengo la kutaka kusitisha mapigano, lakini hakika yenyewe ni kuwa Wafalastini wamegundua kwamba mikutano inayokuwa ikiendelea kila mara na kila wakati ni mikutano ya kupoteza muda ili kumpa nafasi Netanyahu ya kuendeleza kuua watu wengine zaidi. Moja katika shabaha ya Netanyahu ni kuendelea kubakia madarakani kutokana na kwamba kisiasa amekwisha malizika, na baada ya vita Netanyahu hatokuwa tena na nafasi katika siasa za Israel. Mashambulizi ambayo ni ya kiuoga na ni kinyume na weledi katika vita, kwa sababu utatazama kuwa kuna mateka 6 wa Israel ambao wameuliwa katika jengo ambalo Israeli walilishambulia. Mashambulizi kama haya yanaitwa kuwa ni mashambulizi ya uoga kwa sababu ni mashambulizi ambayo yameshambulia mahala ambapo hawana hakika wanamshambulia nani, lakini kwa bahati nzuri wameshambulia watu wao wao wenyewe, kwa sababu Wafalastini hawawezi kuwaua mateka, kwa sababu Qur'ani tukufu inakataza kuwaua mateka na inatakiwa wafanyiwe na watendewe kila lililokuwa la wema. Huu ni ushahidi kwa walimwengu wote wafahamu kwamba Israeli inafanya mashambulizi tunayoyaita ya holela, yoyote atakayeuliwa na afe. Kwa hiyo wamefanikiwa mafanikio makubwa sana katika wiki hii tarehe 20 kufanikiwa kuwaua mateka wao, na wamechukua maiti wao, wameondoka nao wanakokujua wenyewe. Haya ndio yanayopita huko. Lakini kwa upande wetu Waislamu tujikumbushe mafanikio ya dua yetu. Mafanikio ya dua tunazoendelea kuomba ni makubwa sana, na ukubwa wa mafanikio hayo ni kwamba hivi sasa kuna maandamano makubwa sana Israeli, maandamano ya maelfu ya watu wanaandamana kupinga kuendelea kwa vita, wanaendelea kuandamana kupinga uongo wa Netanyahu kwamba yeye anao uwezo kwa kutumia jeshi lake kukifuta kabisa kikundi cha Hamas, jambo ambalo ulimwengu mzima umeshuhudia kwamba haliwezekani, na wanajeshi wake wametamka mara kwa mara kwamba kuifuta Hamas katika Gaza ni jambo ambalo haliwezekani. Wamejaribu kutafuta njia ya njaa, ulimwengu mzima unawashutumu kwa kujaribu kutumia njaa kama silaha ya kuwamaliza Wafalastini. Lakini maandamano pia ambayo yalikuwa yanaonekana ni sehemu ya demokrasia pia yameshindikana. Badala ya kuwa ni maandamano, jeshi limeanza kuingia kupambana na waandamanaji. Kitendo cha kupambana na waandamanaji ni kwamba Israeli, jeshi na serikali yake wameshindwa kuwavumilia waandamanaji. Yanayosemwa na waandamanaji ndiyo ya kweli, lakini wao hawayataki. Matokeo yake imekuwa ni mapambano ya wao wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu amewasaliti wao wenyewe.
Wamakaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, wamefanya hila na kutafuta sababu za kuwaua Palestine. Sasa Mwenyezi Mungu amegeuza ile hali, imekuwa ni mapambano baina yao wao wenyewe kwa wenyewe. Waandamanaji wanataka Netanyahu aondoke, na wanasema wazi kuwa njia pekee ya kuwapata mateka watakaokuwa hai ni njia ya mazungumzo, na wanataka mazungumzo hayo yafanyike haraka, kwa sababu kwa njia ya vita imeshindikana. Kwa hiyo umuhimu wa dua ni mkubwa sana. Tuendelee na dua zetu kama ilivyo kawaida, tusisahau huo ni ushiriki mkubwa sana wa vita. Kuombea amani ipatikane ni jambo kubwa sana kwa watu wa Falastini, lakini ni jambo kubwa kwa ulimwengu wote, ambao vita vinapotokea sehemu yoyote katika sehemu ya dunia, matokeo yake ama athari zake zinakuwa zinauenea ulimwengu wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.